Karibu mtazamaji wetu na mpendwa wetu, mfuatiliaji kupitia online TV kutoka maeneo mbalimbali ya dunia. Basi leo ni siku yetu ya sita wakati wa Kwaresma, na tunaendelea na somo letu la faida za kufunga ama umuhimu wa kufunga wakati huu wa Kwaresma. Basi na tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uliye mwema na mwaminifu, tunakuja kwako kwa unyenyekevu, tunakubariki na kutukuza. Asante kwa sababu umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Umetulinda, umetulaza, umetuamsha watoto wako na watumishi wako. Umetujalia zawadi ya uhai ya kuiona siku ya leo. Mtakatifu uliye mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunakuomba Roho Mtakatifu utuongoze tunapoenda kuianza siku ya leo, ikiwa ni siku ya sita ya wakati wa Kwaresma. Neema, mkono wako, kibali chako, uweza wako, ulinzi wako Baba uwe pamoja na kila mmoja wetu, mtoto wako na mtumishi wako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi mpendwa msikilizaji wetu, kama ambavyo nimesema kwamba somo ambalo tunaendelea nalo asubuhi ya leo ni faida za kufunga, kwamba tuko katika kipindi cha Kwaresma. Tumeona katika maandiko ya Yoeli ile sura ya pili ikizungumza habari ya wana wa Israeli, namna ambavyo walimlilia Mungu katika changamoto zao mbalimbali, na Mungu akawaambia kwamba wararue mioyo yao na wala sio mavazi yao, wamtafute Mungu na Mungu akaonekana kwao. Kwamba leo katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 68 bado Mungu anaelekeza umuhimu na namna pia nzuri ya kuendelea kufunga ili tupate majibu ama kupata faida katika kufunga kwetu. Katika Isaya ile sura ya 58 ule mstari wa 5 na mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema hivi: Je, kufunga namna hii ndio saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliana na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Bwana na alibariki neno lako. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wangu wa online TV, kwamba ujumbe wa neno la Mungu unakuja kwetu tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kwamba Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Isaya, anasema watu wengi wamekuwa wakifunga kama ambavyo tunaona wakati huu na katika nyakati mbalimbali watu wanafunga na kuomba wakihitaji msaada kwa Mungu, wakihitaji kuponywa, wakihitaji kufunguliwa, lakini wakihitaji kumwona Mungu katika maeneo mbalimbali ya maisha yao. Lakini Mungu anaona wakati mwingine mifungo ya watu wengi imekuwa inakosa faida, na Mungu anasema mimi ni Mungu ninayekufundisha ili upate faida. Kwa chochote ambacho Mungu anakileta kwetu, anakileta kwetu for our own good. Anakileta kwetu tupate faida, anakileta kwetu ili kitusaidie sisi. Kwa wakati mwingine Mungu ni kama vile anahangaika na anasumbuka anapoona kuna vitu tunavifanya halafu havileti faida. Ni kitu cha kimungu tunakifanya, lakini hakileti faida kwenye maisha yetu, ama hakileti faida hata za mbele ya Mungu pia. Kwa hapa anazungumzia habari ya kufunga. Anasema okay, sawa wanangu, mnanitafuta kila siku, mnapenda kujua njia zangu, sawa, kama vile taifa wanaotenda haki, sawa, ambao hawajaacha sheria zangu, sawa, mnataka kunikaribia, sawa, kama ambavyo tunatamani kumkaribia Mungu wakati huu wa Kwaresma, na haswa haswa ni kweli kabisa ni wakati wa kumkaribia Mungu. Hasa Mungu anataka tumkaribie yeye kwa faida, na tuone faida ya kumkaribia Mungu Sisi wenyewe katika maisha yetu. Hasa anazungumzia habari ya kufunga. Anasema fahamu ya kwamba, ule mstari wa tatu anasema, ule mstari wa tatu anasema fahamu ya kwamba siku ya kufunga kwenu wakati mwingine mnataka anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Kwamba tunafunga lakini tunakuwa burden kwa watu wengine, tunakuwa mzigo kwa watu wengine, tunataka watu wengine wafanye mambo kwa ajili yetu wenyewe. Na kumbuka kwenye Injili ya Mathayo na Injili ya Luka anasema unapokuwa katika kusali ama katika kufunga, wakati mwingine hata watu wasijue kwamba uko katika kusali ama uko katika kufunga pia. Kwa hiyo Mungu anaona wakati mwingine tunapata hasara, tunafunga sawa, tunautafuta uso wa Mungu sawa, lakini anasema tunawalemea watu wengine. Kwa hiyo niombe nikutie moyo mpendwa mtazamaji kwamba hata katika wakati wa Kwaresma unapofunga, basi isiwe ndio sababu ya wewe watu wengine wanafanya kazi kwa ajili yako, waandae sijui futari, wafanye nini, kisa wewe umefunga. Uende kufanya chochote kisa wewe umefunga. Huko sio kufunga. Anasema wakati wa kufunga usiwe ni wakati wenu wa kuwalemea watu wengine. Kwa hiyo kumbe ukifunga na ukawa mzigo kwa watu wengine, unaweza usizipate na kuziona baraka za kufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu anauliza, je, kwamba kufunga kwa namna hii ndio saumu niliyochagua mimi? Ule mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ndio saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake na kuinama kichwa chake chini kama unyasi na kuvaa nguo za magunia na majivu chini yake? Kwamba kufunga nakozungumzia Mungu katika nyakati za leo pia hataki tu kwamba tujitabishe, uvae manguo yamechakaa, uvae sijui mavitu vya ajabu ajabu, ushindwe kujipaka mafuta na kadhalika na kadhalika. No, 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 no. Mungu anataka kufunga kwetu kuwe ni kwa namna ya rohoni, kuwe ni kwa namna ya ndani, kuwe ni kwa namna ya ndani. Na pale mbele anaelekeza mambo gani tunatakiwa kufunga ili tuone faida ya kufunga kwetu, ili tuone faida ya Kwaresma. Anasema, je, kufunga kwa namna hii ndio saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu ya kujitabisha nafsi yake na kuinama kichwa chake chini kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Anasema, je, utasema hii ndio siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Kwa hiyo kumbe kufunga na kukubaliwa na Bwana, it's not about our physical appearance, namna tunavyoonekana nje, kwamba watu wakuone umekuwa wiki, hujajipaka mafuta, uko rafurafu, ndo watu waseme hakika huyo amefunga atamwona Bwana. No, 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 hatutamwona Bwana kwa namna ile, lakini Mungu anataka kuone kwa namna ya rohoni, namna unavyofungua vifungo vya uovu, unavyoacha dhambi, unavyoacha uzinzi, unavyoacha uasherati, tunavyoacha tabia mbaya, matukano, kiburi, dharau, ubinafsi wetu, tunaposhindwa kuwajali watu wengine, pia tunapoacha tabia zetu mbaya ambazo zimekuwa wakati mwingine ni maumivu na mwiba kwa watu wengine. Kitu ambacho Mungu anakitaka kutoka kwetu katika wakati wa Kwaresma ili tuone faida ya kufunga ni pamoja na sisi kuwafungua watu, kufungua vifungo vinavyowafunga watu wengine, kufungua vifungo ambavyo wakati mwingine vimekuwa ni burden kwenye maisha yetu wenyewe. Aone tabia zetu zinabadilika, mwenendo wetu wa maisha yetu unabadilika. Anasema hiyo ndio saumu ambayo Mungu ameichagua. Anapoona watu wanaacha njia mbaya, watu wanaacha dhambi, watu wanaacha tabia mbaya, watu wanaacha mambo yasiyompendeza Mungu, watu wanatengeneza amani katikati yao na watu wengine, Mungu anaona hao watu wako serious, wananitafuta mimi na wanataka wanione mimi katika maisha yao. Kwa nataka tukutie moyo mpendwa mtazamaji wangu, kama tunataka kumwona Mungu wakati wa Kwaresma, kufunga kwetu kuwe moja kwa namna ya kufungua vifungo sisi wenyewe vya uovu. Kila mtu unajua weakness yako iko wapi. Kama kuna aina dhambi umezoea kuzitenda, wewe mwenyewe unajijua. Mungu anataka ubadilike kwenye hilo eneo. Mfungo wako Kwaresma yako itakuwa na thawabu na itakuwa baraka mbele za Bwana. Lakini kama tunafunga na bado tunakuwa burden kwa watu wengine, tunafunga na bado tunaishi maisha ya dhambi, tunafunga na bado tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu, Mungu anasema tunapoteza wakati, hatufanyi jambo lililo jema na la baraka mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa naomba mtazamaji na msikilizaji wetu, hebu Mungu aibariki siku ya leo, siku yako, kufunga kwako mwezi huu uwe ni mwezi wa baraka kwako, uzione baraka za Mungu kupitia kufunga kwako. Basi na tuombe katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Hakika natambua na kuelewa ya kwamba pasipo msaada wako sisi hatuwezi neno lolote, maana umesema pasipo ninyi hamwezi ninyi neno lolote. Tunakuomba Baba wa neema na rehema, tuangalie watoto wako na watumishi wako wakati wa Kwaresma tunapofunga na kuomba. Tunatamani tufunge na kuomba na tupate faida ya kufunga kwetu, faida ya kuomba kwetu, faida ya kujinyima kwetu, ya kujikana kwetu. Baba Mtakatifu, katika jina lako Yesu, ninaomba kwa unyenyekevu umsaidie kila mmoja wetu kuacha njia mbaya, kuacha mazoea, kuacha tabia mbaya, kuacha na kufungua vifungo tulivyowafunga watu wengine. Tena Baba, utupe nguvu na uwezo na maarifa, ili tusiwe mizigo kwa watu wengine, bali tuwe baraka kwa watu wengine katika wakati huu wa Kwaresma. Baba wa neema na Mungu wa rehema, Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi, Baba mwenye uweza, ninamkabidhi mtoto wako na mtumishi wako anapoanza siku ya leo, asubuhi ya leo. Baba, mkono wako, neema yako, kibali chako, nguvu zako, uweza wako na ulinzi wako viambatane pamoja naye. Natamka baraka katika jina la Mungu aliye hai kwa ajili ya maisha yake. Baba, ukamlinde, umepushe na mabaya katika jina la Yesu. Wale wanaosafiri, wale wanaoenda makazini, wale wanaoenda maofisini, wale wanaoenda kwenye maeneo ya biashara, wale wanaenda vioni na kwenye maeneo mbalimbali, e Baba, tunaomba Baba walinde kwa damu yako ya thamani. Tena Baba Mtakatifu, tunakataa kila aina dhambi inayowazonga watoto wako na watumishi wako wepesi, kama ni ulevi, hasira, tamaa, kiburi, majivuno, yote yasiyokupendeza wewe Baba, tunakataa na kuyakemea. Tunaomba Mungu wa neema utusaidie udhaifu wetu, ili wakati wa Kwaresma, e Baba, tunapofunga na kuomba tupate nguvu na uwezo wa kushinda dhambi, ili jina lako Kristo likatukuzwe kupitia maisha yetu. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen.